Naye gumzo, nimeona baadhi ya walimu wamekwisha kuwasili, anaambia wanafunzi wake wamekwenda shamra shamra za sikukuu ya Mashujaa, lakini itabidi baadhi wapitie kutoa mkua. Nachungulia kule, namuona rafiki yangu wa siku nyingi sana Ngetich kutoka Holy Trinity amekwisha kuwasili na baadhi ya wanafunzi wake. Sipo peke yangu hapa, ninaye mzalendo Tomkins Baraza. Bwana Baraza, habari za asubuhi bwana.
Nashukuru sana kaka Hassan, nimefurahia sana mandhari ya hapa Kericho.
Ehe.
Nimekuwa usiku tumekuwa na baridi bwana.
Inakuwaje wewe?
Hapa inastahili uwe na misimamo mikali sana. Ndipo uweze Kericho.
Ngoja, sielewi unamaanisha nini? Misimamo aina gani yani? Sielewi.
Yaani Kericho hapa hivi ni mji yenyewe. Kuna michai na chai.
Oh, kuna michai na chai na mchai.
Na chai, chai, mchai na chai.
Ni kama ukienda kule Pemba
Nakumbuka tunapatikana hapa kwa mita bendi 100.9, namna ilivyo katika jiji la Eldoret pia.
nukta 9. 100.9. Na kote nchini. Mwanzo Tomkins, safari imekuwaje kutoka mji wa Nakuru mpaka Kericho?
Naam.
Ama umekesha huko ulikuja?
Hapana, sio kesha hapa hivi.
Unaweza kuwa ulikuja
Nimetoka jiji takatifu la, wajua hapa ni kilomita 102 pekee kutoka Nakuru hadi hapa hivi. Kwa hivyo unajua asubuhi hakuna magari mengi barabarani, natumia dakika kama 46 hapa hivi.
Watu wangali kwenye maruerue ya sikukuu ya Mashujaa.
Maruerue hapo hivyo. Na kunapendeza kweli, kunapendeza kweli hapa hivi.
Na nafurahi sana, angalia kijua kilivyochomoza bwana.
Naam. Naam.
Ukilinganisha zile studio tukiwa Nairobi, ndio limechomoza jua nje lakini hulioni.
Huwezi kujua. Lakini hapa hivi orofa ya 6 bwana.
Hapa unaliona, unalihisi, linakupiga na linakuchangamsha.
Naam.
Vipi, lakini nafurahi sana kukuona Tomkins Baraza.
Naam.
Leo utazungumzia nini katika kipindi cha leo?
Tutaweza kufasihi fasaha, nitaweza kuangazia athari za ulevi katika hadithi ya Kila Mchezea Wembe.
Mbona ukaamua ulevi nikiwa Kericho?
Kuna ulevi pia, unajua ulevi.
Kwa sababu umeniona hii ni glasi ya Mursik. Hii niliyoshika mkononi ni glasi ya Mursik.
Wajua fasihi ni kioo cha jamii.
Mursik yani ngoja, Mursik ni kileo.
Fasihi ni kioo cha jamii. Haimaanishi kwamba kila jamii ina kioo chake pale ambapo wanajamii wanaenda kujitazama.
No, mimi ninavyokuona ni kama ngoja, ulikuwa na mada tofauti ukitoka mji wa Nakuru.
Vileo. Muziki.
Baada ya kuniona na glasi ya Mursik ukabadilisha mada.
Kuna jamaa niliona hapo nje akitembea, nikajua huyu hali si hali. Ana sifa mojawapo za mhusika ambaye anapatikana katika kitabu cha Kila Mchezea Wembe. Anaitwa Tembo hapo hivyo, ndio nikasema lazima ujumbe uweze kumfikia.
Na pale langoni tukija, maana nilifika mapema sana, walikuwepo baadhi ya walinzi.
Na langoni, naam. Naam.
Kuna mmoja nimemwambia atakuja baadaye atume salamu kwa watu hapa nyumbani, awape wanasema wenyewe chamgema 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 chamgema, makongo ima.
Naam. Watu wa Chitukulu. Hapa ndio tulikuwa na muasisi wa wimbo Darling Sweet acha mongo inanyu.